Leo tumekutana hapa kujadili changamoto na mambo mbalimbali ambayo yatatufanya tuweze kufanya shughuli zetu vizuri. Serikali itimize wajibu wake, vyombo vya ulinzi na usalama zitimize wajibu wao, na wao bodaboda watimize majukumu yao ikiwemo kujipatia kipato. Na faida tuliyoipata leo ni kwamba wenzetu wa bodaboda tumetambua kwamba tunao jeshi kubwa la watu 136,000 wanajihusisha na biashara ya bodaboda. Na kwa umuhimu huo, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nikiri wazi kwamba jeshi la polisi lilieleza baadhi ya mambo mengi ikiwemo utaratibu na zuio lililokuwa limewekwa kuanzia mwaka 2017 ambao liko kwenye sheria ndogo ndogo za jiji ambazo zilizuia kwa kweli bodaboda kuingia mjini. Na ilipotokea kutokana na wao kuwa na viashiria vya uhalifu na kuona kwamba kumekuwa sasa kama lile zuio limepuuziwa, walitoka hadharani kueleza kwamba zuio lipo na bodaboda waweze kufuata hilo. Lakini kubwa ni lile neno la mwisho ndio linaobeba taswira kubwa, marufuku bodaboda kuingia mjini. Lakini content hasa ilikuwa bwana, kuna sheria, kuna taratibu za kuingia na kutoka mjini. Na mimi sasa kama mlezi unajua ulezi ni pamoja na busara. Nikaona umuhimu wa vijana wetu kuendelea kufanya shughuli zao. Sasa jeshi la polisi wako sahihi kabisa, na ukishakuwa mlezi basi unaangalia watoto wako wote wawe sawa. Nikasema basi nyie tukutane tuongee Jumatatu kwa pamoja tulijenge, na nilichukua hatua mapema sana na kujaa na utekelezaji wote. Na hapa tumekutana, tumeelewa changamoto zao, na serikali na sisi tumesema ya kwetu, taasisi zimeeleza, lakini tumekubaliana pia kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, na kwamba holela pia ni fujo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo viongozi wa shirikisho wataenda kuwaeleza wenzao na kutoa elimu. Na jambo hili kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeliangalia kwa maslahi mapana, na kwamba zuio lipo, lakini kwa busara ya pande zote na kwa maslahi mapana kama nilivyosema, nimesema tupeane muda. Tupeane muda. Kwa hiyo sisi wenyewe wote kwa pamoja wameleta maombi shirikisho kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tupe muda angalau miezi mitatu tupangane vizuri, na mimi nimewakubalia. Na mimi nimewakubalia kwamba bwana, basi tusitekeleze kitu chochote, na tayari ndani yetu tumeshajiunda kamati ya kuenda sasa kushughulika na jambo la mjini, na shirikisho wameshauri kwamba kwanza tulinde taswira ya mji wetu. Kwa hiyo na tuanze na mjini, namna ya kuingia na kutoka, lakini pia na kubainisha vituo ili kuondosha hiyo holela ambayo ni fujo. Kwa hiyo uongozi wa shirikisho watakaa na RTO wa Ilala, tunaanzia na hapa mjini, watakaa na TARURA kwa maana ya jiji la Dar es Salaam na mamlaka zingine. Wao watakuja na mapendekezo, shirikisho na vyombo nilivyotaja tutakuja na mapendekezo kwamba tumeamua kuwa na vituo kadhaa hivi hapa, na wao watapendekeza namna ya kuingia na kutoka mjini kwa sababu bodaboda ndo usafiri ulio rahisi zaidi. Kwa hiyo Ni usafiri ambao kwa kweli unamgusa mtu yoyote kwa haraka na kwa bei iliyo nafuu, lakini wakati huo imeajiri watu wengi. Imeajiri watu wengi. Kwa hiyo ni bora tuendelee tukiwa na utaratibu uliowekwa mzuri wa vituo vinavyojulikana, namna ya kuingia na kutoka, na haya mapendekezo mtafanya nyinyi wenyewe na hiyo kamati tuliyoiunda, halafu mtatuletea. Mimi nitaidhinisha, nitaitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama kwamba jambo la mjini limeisha. Awamu ya pili sasa, mpango mzuri uliotengenezwa mjini unahamia katika wilaya zetu. Kule kuna madTO, kuna viongozi wa shirikisho, nao mnakaa, alafu mnauandaa huo mpango na vituo vinavyojulikana. Tungependa kwamba kuwapanga katika vituo, kujua pikipiki yako namba, kituo chako, kwanza ni usalama wa bodaboda mwenyewe, kwa sababu unasikia bodaboda kakabwa, bodaboda si kafanya hivi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutambua. Lakini pili, tumekubaliana kwamba bodaboda wanatakiwa kufanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, kwa sababu wao ndio ambao wanahusika na usafiri wa kila siku na watu walio wengi zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana na tutaendelea kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo hili sisi tumelimaliza vizuri na viongozi, mimi kama mwenyekiti nimeridhika na wao wameridhika, na kazi iliyoko mbele yetu sasa ni wakishatoka hapa ni kwenda kukaa kutengeneza huo mpango kazi wa vituo vya mjini, taratibu za kuingia na kutoka, tupaweke sawa hapa mjini. Tukishapaweka sawa sasa, awamu tunakuja tunauidhinisha kwenye kamati, na hii maximum tumepeana muda wa miezi 3. Wakikamilisha ndani ya wiki 2 sawa, ndani ya wiki 3, ili tufanye kwa haraka. Halafu baada ya hapo tunahamisha mpango hiyo iende katika wilaya zingine. Mwisho yote Dar es Salaam lazima tuwe mbele. Hapa ndo jiji kubwa, ndo uso. Tukishamaliza Dar es Salaam, maana yake na mikoa mingine wataelewa bwana wenzetu wamejipangaje katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.